Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.
Mheshimiwa Waziri aliongea wakati anatoa speech yake, lakini na mimi nisisitize, maoni mengi 80% yalikuwa yanalenga mikataba ya biashara na tumeyapokea yote. Tunapata nini? Hiyo kampuni ya uwekezaji itakuwaje? Sijui amesema sijui ajira zetu tumelindwa vipi? Mambo ya ardhi sijui kama atakwenda kuchukua ardhi sijui kurasi. Kwa hiyo maoni mengi serikali imeyachukua, lakini ukiyasoma ni lazima yatajadiliwa kwenye HGA, kwa sababu mkataba ni sio wa DP World, ni serikali ya Dubai. Lakini DP World ana mkataba wake, tunasubiri kuja kujadiliana naye, unaitwa Host Government Agreement. Ana sign na serikali, kampuni ile. Ndio huyo sasa unataka kumwambie kila kitu unachokitaka kabla hajakwenda kufanya mikataba ya concession na lease. Sasa huu mkataba hawausemi Host Government Agreement. Haya maoni mnawapa serikali ndio yanaingia kwenye Host Government Agreement, mkataba wa nchi mwenyeji. Bwana, kuna habari hapo unaambiwa kampuni yako lazima utoe share. Ajira zetu zinasemaje? Lazima ulete uwekezaji substantial. Utaleta nini? Host Government Agreement. Utawekeza wapi? Host Government Agreement. Ile proposal yake ikileta, serikali itachambua, ndio itaenda kujadili kwanza Host Government Agreement. Sasa haya mambo ya kumuuliza DP World hapo mnamuonea tu. DP World hayumo kwenye mkataba huu, katajwa tu. Huu mkatajwa ibara ya 3 sijui ile kwamba kuna TPA na DP World kama taasisi tekelezi. Lakini hakuna sharti humu linakwenda direct kwa DP World mpaka akijadili akisaini Host Government Agreement ndo DP World sasa kafungwa. Na kama mwenyekiti alivyosema, mkataba huu kama tukijadiliana naye tukashindwana, huu mkataba huna nguvu. Huu unamlinda DP World kuja kusaini Host Government Agreement. Kwa hiyo maoni mengi, 90%. Maoni yaliyobaki labda ni kifungu cha 23(4). Mimi nimesikiza maoni yote. Ukimsikiliza kuna mwanasheria mmoja anatoka huko kusini huko. Hata anaongea lakini hata asomi kifungu hata hichi. Kaongea dakika 10 juzi sijui. Kipengele kimoja mbovu, tangu nchi gani ingiwe? Mwambie kipengele gani umesema? Hasemi. Sasa kwenye sheria sisi tunafundishwa reasoning. Kuna deductive reasoning. Lazima ureason. So unaongea tu kama unaongea kama mwanasiasa. Sisi ni wanasheria. Lazima ureason from specific to general, from general to specific. Sasa haya anaongea tu. Sasa tunamshangaa huyu mwanasheria wapi? Kasoma wapi? Hatuelewi. Sasa kuna mambo kwa hiyo hilo swala.
Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.